Kabla ya majaji wa mahakama ya rufani na wale mahakama kuu hamjaanza kazi, chuo na mahakama wameona umuhimu wa kujengewa msingi ambao ndio itakuwa mwanzo wa safari zenu. Mtafanya majaribio mengi sana ya utoaji wa haki, lakini siku ya kwanza utakapoingia mahakamani kusikiliza shauri, hutakuwa na nafasi ya kufanya majaribio, kwa sababu huwezi kufanya majaribio kwenye haki ya mtu. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana sana sana, kwa sababu nafasi ya majaribio hamna. Huwezi kufanya majaribio kuhusu adhabu ya kifo, huwezi kufanya majaribio katika shauri ambalo mtu anaweza kufungwa jela miaka 30. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa na uelewa wa kutosha, ili tunapokuwa mahakamani tunakuwa hatufanyi majaribio tena na maisha ya Mtanzania. Nyinyi ndio taswira na kielelezo cha huo uhuru wa mahakama, umadhubuti wa mahakama, heshima ya mahakama ambayo inaipata ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania inatokana na vitendo vyenu vya kila siku ambavyo mtakuwa mkivifanya. Wananchi wakikosa imani na nyinyi, hivyo hivyo watakosa imani na mahakama, lakini wakiwa na imani na nyinyi, hivyo hivyo watakuwa na imani kubwa na mahakama. Na kama Mheshimiwa Jaji Kiwelu, mkuu wa chuo, alivyosema, mafunzo haya yanalenga kuwapa msingi tu, kwa sababu elimu ni endelevu. Mafunzo haya elekezi yanayosimamiwa na Chuo cha Uongozi wa Mahakama yanabeba kiini cha nia ya muhimili wa mahakama kuwawekea msingi wa awali wa elimu endelevu.
Majaji wapya kwa maana ya Mahakama ya Rufani pamoja na Mahakama Kuu, niwapongeze kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo amewapa, na ni imani ya Watanzania ambayo wameaminiwa. Niwapongeze na nawatakia safari njema tunapoanza mafunzo haya. Sera ya mafunzo ya mahakama inaeleza kabisa kila mtumishi anayeajiriwa mahakamani au kupewa cheo kipya atapewa mafunzo na muda umetolewa. Kwa upande wa majaji mahakama rufani ni wiki moja minimum, kwa upande wa majaji wa mahakama kuu ni wiki 3 minimum. Kwa upande wa mahakimu huwa ni miezi 3, lakini tumekuwa tunafanya ya chini hapo kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Lakini vile vile waraka namba 5 wa 2012 unakipa chuo mamlaka ya kufanya mafunzo elekezi kwa wale wote ambao wanaingia kwenye utumishi wa umma, wanasheria wote. Kila mwanasheria anayeajiriwa serikalini, chuo hiki kina mamlaka ya kumpa mafunzo kwa ajili ya kumwezesha mafunzo elekezi kumwandaa.
Leo tunaanza majaribio ya mfumo mpya wa kielektroniki. Kikwazo cha kwanza mtakachokutana nacho ni kama mtajiweka mbali na TEHAMA. Mkijiweka mbali na TEHAMA au matumizi ya akili mnemba, mtakutana na changamoto. Kama kuna jambo ambalo kuanzia sasa mnapaswa kuliishi ni matumizi ya TEHAMA. Fanyeni kazi kitehama.